Kinga ni bora kuliko tiba.
Karibuni, karibuni. Okay, asante.
Karibu.
Habari zenu ndugu zangu.
Hivi unajua dogo siku hizi amekuwa na dharau sana. Dogo siku hizi hana heshima kabisa. Dogo anasalimia kwa mbali wakati zamani hakuwa hivyo. Alafu ukiangalia sisi ndio tumemlea hapa mtaani, anakuwa sisi tunamuona unajua.
Unajua hawa watoto wanaojifanya wana elimu elimu wanasoma soma hawa. Wanafika mpaka huko sijui ndo vyuo vyenyewe hakuna, sio vyuo sio nini. Yaani siku zote ndo anavyokuwa. Akishaenda zake skuli akirudi viogopo hivi hapa hivi, anachukulia wote ndo vile vile.
Sasa dawa ya madogo kupiga makofi tu ili heshima wapate heshima, kwa sababu tukiendelea kuwalea hivi mtaani hapa watatudharau si kaka zao.
Umeona eh?
Tutaonekana wajinga, tunawalea vibaya, hata watu wazima watakuja hapa watatuona sisi sio. Hawa kupiga makofi kabisa.
Mimi mwanangu, ngoja ni sasa, ngojeni leo nimuonyeshe show. Poa dogo. Wewe tabia hiyo umeanza lini?
Tabia nini?
Umeanza lini tabia hiyo mwanangu?
Kuna tatizo gani bro?
Yaani wewe kutufika tu tusalimia habari za saizi kweli?
Kuna tatizo gani bro? Kuna tatizo gani?
Eh? Ngoja kwanza. Wewe kutusalimia sisi habari za saizi? Unajua huyu dogo anadharau, sawa?
Bwana. Niambie.
Huyu dogo anakuwa mimi namuona. Kaenda zake skuli, kaka zake miaka miwili. Sasa kurudi hapa ana ugoko mrefu, anataka kunipita mimi urefu, anaona kama vile wote viande, umeona? Sasa tabia hiyo mimi siipendi.
Kwani tatizo nini? Hebu
Tatizo nini? Tatizo ni kwamba ilibidi aje pale angalau gwala wewe blaza, gwala hii hapa, sisteri wake yule pale, sisteri wake mkubwa kinoma yule pale. Oya, gwala hii hapa sisteri.
Kwa hiyo tatizo la kutokuja pale kuwasalimia.
Ndio manake.
Hapana, sikia, ana makosa kutokana sasa hivi kuna janga kubwa la corona. Corona haipaswi kupeana mikono au kukaa makundi makundi pasipo na sababu. Mimi kama Dero Food ninavyowapenda wateja wangu, nimewekea maji, sabuni, ndio maana mkija hapa mnanawa mikono, mnakuja mnaendelea na huduma nyingine. Uone sasa hivi hili janga limekuwa ni kubwa. Sio hapa nchini, kila nchi na dunia nzima, na watu wanajikinga kwa kutokuwa na safari ambazo sio za lazima, na pia kunawa mikono kila wakati na kuepuka makundi yasiyo na sababu. Kwa hiyo hana makosa kijana.
Aha. Hapo kidogo ninaanza kukuelewa.
Na ndio maana unaona mimi na maksi, ndugu yangu ana maksi, na pia mwenzenu pale ana maksi, na hata ukija hapa unakuta na maji na sabuni.
Hapo kidogo nimeanza kukuelewa. Unajua sikutegemea kama hili jambo lingekuwa serious kiasi hiki. Sikutegemea kabisa. Ndugu yangu, naomba unisamehe bwana.
Haina shida.
Sikutegemea kabisa kama hili jambo lingekuwa ni serious katika dunia hii.
Hamna shida ndugu yangu, usijali.
Nisamehe sana.
Haina shida ndugu yangu.
Semeni, endeleeni kuenjoy bwana.
Nisamehe sana ndugu yangu.
Hamna
Endeleeni kuenjoy.
Haya bwana,
shida ndugu yangu.
Vijana karibu tena.
nashukuru.
Hapo hapo.
Asante ndugu yangu. Asante sana.
Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto inatoa taarifa na tahadhari kwa umma kuhusu mlipuko wa ugonjwa wa homa kali ya mapafu inayosababishwa na virusi vya korona ulizozikumba baadhi ya nchi duniani. Ugonjwa huu huambukizwa kwa njia ya hewa pale mtu mwenye virusi hivyo anapokohoa au kupiga chafya. Njia nyingine ni kwa kugusa majimaji yanayotoka puani au kamasi kutoka kwa mtu mwenye ugonjwa huo, au kugusa kitambaa au nguo zilizotumiwa na mtu mwenye virusi vya korona au maeneo mengine yaliyoguswa na mtu mwenye ugonjwa huu. Dalili za ugonjwa huu ni pamoja na homa, mafua, kikohozi, kuumwa kichwa, mwili kuchoka maumivu ya misuli, vidonda vya koo, kubanwa mbavu na kupumua kwa shida. Ili kujikinga na ugonjwa huu, zingatia yafuatayo. Kaa mbali na mtu mwenye dalili za mafua mwenye historia ya kusafiri katika nchi zenye mlipuko wa ugonjwa huo. Funika mdomo na pua wakati wa kukohoa au kupiga chafya kwa kutumia kitambaa safi au sehemu ya mbele ya kiwiko cha mkono au nguo uliovaa sehemu za mikono. Epuka kugusa macho, pua au mdomo. Epuka kugusana na mgonjwa mwenye dalili za magonjwa ya njia ya hewa kama vile mafua au kikohozi. Nawa mikono kwa maji yanayotiririka na sabuni mara kwa mara. Epuka kusalimiana kwa kushikana mikono au kukumbatiana. Subiri au epuka safari zisizo za lazima kwenda kwenye maeneo yaliyoathirika, na inapolazimu kusafiri, pata maelezo ya kitaalamu kabla ya kuondoka nchini. Ukiona mojawapo ya dalili za ugonjwa huu, wahi kituo cha huduma za afya. Vilevile, ukiona mtu mwenye dalili zinazohisiwa kuwa ni homa ya virusi vya korona, toa taarifa kwenye kituo cha huduma za afya au piga simu nambari 0800 110 124. Ugonjwa huu hauna tiba maalum, bali mgonjwa hutibiwa kulingana na dalili zitakazojitokeza. Kinga ni bora kuliko tiba. Ujumbe huu umeletwa kwako na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kupitia kitengo cha elimu ya afya kwa umma.